Vyema kabisa, hujambo na karibu kwenye taarifa za KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu. Idara ya upelelezi hapa nchini imewatia mbaroni washukiwa watatu kuhusiana na shambulizi dhidi ya seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Osotsi hapo jana jijini Kisumu. Kulingana na idara ya uchunguzi, wakazi wa Kisumu ndio ambao walipeana taarifa kuhusu washukiwa hao, huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Viongozi wa upinzani wanashikilia tukio hilo ni la kisiasa linalolenga kuwatia uoga wasitie guu katika maeneo ya magharibi au Nyanza. Alan Ochanda na taarifa zaidi.
Japo DCI wamewakamata washukiwa watatu Carlos Owiti, Eric Otieno na Vincent Odhiambo, wote wakazi wa Kisumu, bado lawama zinaelekezwa upande wao na asasi za usalama kwa utepetevu, pamoja na katibu wa Wizara ya Usalama Raymond Omolo.
We have confirmed that these goons, whose faces are clearly caught on CCTV, are part of PS Raymond Omolo's team. They have been working with him.
And they seems to have a command center. And this goon seems to be all over the country. I think it's no longer business as usual.
There's a lot of insecurity, and if this continues, we don't know what's going to happen, and we are going into difficult times, times of election.
Osotsi alitimuliwa kutoka wadhifa wa naibu kinara wa chama cha ODM majuma mawili yaliyopita na amekuwa akijihusisha na vuguvugu la Linda Mwananchi, na sasa upinzani unadai msimamo wake wa kisiasa ndiyo chanzo cha masaibu yake.
They wanted to zone this country so that no opposition leader will set foot democratically in Kisumu or Western Kenya. Now, shame on them, because Kenyans have come of age. They will not accept.
People will tend to think that this is a war between ODM Linda Ground and ODM Linda Wananchi. ODM is ODM, and ODM believes in peace.
Visa vya mashambulizi yanayohusishwa na siasa kulingana na viongozi wa kisiasa vinahofisha huku taifa linapoelekea katika msimu wa siasa. Wito wao kwa asasi za usalama ukiwa ni kufanya hima hali isiwe mbaya hata zaidi. Alan Ochanda, KTN, katika majengo ya Bunge.